Mwanangu, upo kwenye hatari kubwa sana.
Ni hatari kubwa.
Mambo
Poa, habari yako?
salama. Karibu sana kwenye kampuni yangu. Bila shaka utakuwa unataka kuonana na bosi eh? Karibu sana kusikiliza.
Kwa unafanya kazi hapa?
Yeah. Hii ofisi yote unayoiona yote, kila kitu, kila kitu chote cha kwangu. Hata huyu bosi huyu nimemweka tu, ni dogo langu, yani nikitaka hata sasa hivi nimchomoe, nafukuzia mbali mbwa mmoja. Alafu sasa kikubwa nilikuwa natafuta meneja msaidizi, mwanamke fulani hivi, bila shaka unafaa. Vipi kuhusu ofa yangu?
Mbona mimi nafanya kazi hapa sijawahi kukuona?
Ha?
Mbona mimi nafanya kazi hapa sijawahi kukuona?
Unafanya kazi hapa?
Eh.
Nilikuwa na kujaribu bwana, ili nikupime. Okay, nataka nikupe zawadi. Nataka nikupe zawadi ya pipi. Yeah.
Sikani hiyo jamani.
Wait. Bom bom. Hii ni kwa ajili yako.
Asante. Lakini imewezekanaje?
Mimi ni mwana mazingombwe. By the way, wait. Tia za mchina sasa hapo. 07.
Si unafanya kazi hapa? Nitakupa siku nyingine.
Acha bwana kunitania na tena nitania. 07. Mungu ameumba. Hiki nacho ni kiumbe.
Tayari nimeshaongea naye.
Wow.
Nimemwambia aje haraka sana. Nadhani kati ya leo ama kesho atakuja. Maana nimemwambia ni muhimu sana.
Basi sawa, sisi ngoja tusubiri tu.
Mchungaji, nashukuru kwa msaada wako wa simu.
Ah, usijali.
Mchungaji, naomba nikabadilishe hizi nguo. Maana toka ile siku nilivyoibiwa sijabadilisha nguo.
Hamna shida mamangu. Mimi utanikuta hapa bado nakwatokotoa majani kwenye uwanja wangu niwe kuwe safi.
Haya, asante, nashukuru.
Ah, kila la heri.
Haya.
Hapa sio kwa kuingia kichwa kichwa. Huyu mchungaji ana nguvu ya Mungu.
Ana lolote na asitutishe. Na kama unabisha, ngoja uone.
Kama nilivyokuambia, hapa hatupaswi kuingia na nguvu zetu. Twende tukaongee naye kawaida.
Karibu.
Asante sana mchungaji, na pole kwa kazi.
Asante. Karibu tuketi.
Hapana, wala sikai, na nimekuja kistaarabu tu kuja kukuambia hili swala.
Wewe ni nani na unataka nini?
Sina haja ya kujitambulisha, lakini nimetumwa kukuletea habari. Achana na mambo sio kuhusu, la sivyo maisha yako yatakuwa hatarini.
Nishajua wewe ni nani.
Kama umenijua mimi ni nani, nadhani pia ushajua kilichonileta. Sasa kama unajiweza, endelea kushindana na nguvu ya kuzimu.
Halo bosi,
Halo, uko wapi sasa hivi?
ndio natoka saizi hapa nyumbani.
Okay basi, njoo haraka, kuna sehemu nataka nikupeleke. Kuna vitu vya muhimu sana nataka nikakuonyeshe.
Haya sawa, nakuja.
Okay.
Niende kwa mama saizi? Au ngoja tu nitaenda wiki ijayo. Ngoja niende kwa bosi kwanza.
Mama RK, karibu sana.
Asante sana rafiki yangu.
Ehe, huko mambo yameendaje?
Hii dunia ina mambo mazito sana. Kwa sasa siwezi kusema kitu chochote, ila nina mawazo mengi sana kuhusu mwanangu.
Pole, dunia ndivyo ilivyo. Kikubwa ni kumwomba Mungu tu, mambo yote yatakaa sawa. Karibu pumzike, ungoje chakula ule.
Hapana. Mimi hapa nimekuja tu uniazimishe nguo hata mbili za kubadilisha. Maana niliibua nguo zangu, kwa hiyo sina kabisa hata nguo ya kubadilisha.
Aha, basi poa. Ngoja nikuangalizie hizo nguo.
Sawa. Haya, mimi naenda.
Haya, kila la heri.
Ni rahisi sana wewe kumiliki kila unachokitaka katika maisha yako, iwapo utakubaliana na mimi kwa kila kitu. Unaona haya magorofa na kila kitu unachokiona hapa ni mali zangu mimi. Labda nikuulize swali. Hivi ukutana na mimi njiani na kwa jinsi nilivyo, unaweza ukaamini ndo mimi namiliki vitu vyote hivi? Kwa sababu nimetaka kuishi maisha ya kawaida na nisiwastue sana watu. Na unavyoona matajiri wengi wanaishi maisha ya kawaida kwa sababu hawataki kujionyesha au hawataki kuonyesha vile vitu ambavyo wao wanamiliki. Nikufungue kitu. Usione matajiri wengi wanamiliki biashara, lakini hawaendani na pesa wanazomiliki.
Sasa mimi nimeshakubaliana na kila kitu. Kama ni fomu nimesha saini, na nilikuwa nataka kuuliza ni muda gani utachukua ili mimi kuweza kumiliki hizo pesa na mali.
Wala usijali. Mambo yote yanaenda kukamilika. Na muda wako sasa kula starehe za dunia, eh?
Wapo wanaotamani mapenzi na mali, wanaotamani ila wanafia njia.
Vipi? Kwa utokako?
Ndio, ni kwema tu. Mbona unaniuliza hivyo?
Na kwenye mfuko umebeba nini?
Hizi ni nguo nilienda kumwazima yule ndugu yangu.
Unajua historia yake?
Ninachokijua tu yule ni mtu ambaye tumezaliwa kijiji kimoja na wazazi wetu wamekuwa marafiki sana. Hivyo na sisi tumekuwa zaidi ya marafiki. Hivyo ninaweza kusema ni kama ndugu yangu tu.
Nahisi kuna kitu hakipo sawa kwenye huo mfuko. Naomba uweke pembeni afu usogee mbali kidogo. Ee Baba wa mbinguni, naamuru moto, naleta moto, nakemea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naamuru moto, nasafisha vibongo vyote, naita moto mrabe mkuu wa anga, mkuu wa ardhi, magano ya kishetani nayavunja, nakemea katika jina la Yesu Kristo. Naita fire, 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 naamuru fire, navunja magano ya kishetani, magano ya kuzimu, majini, vibwengo, nasafisha eneo hili katika damu ya Yesu Kristo. Naleta moto, naleta moto, naleta moto mrabe, naleta moto mrabe, fire, fire. Navunja magano ya kishetani na fire hautatisha, tutasimama na kusambaratisha katika engo kuu na kusambaratisha katika engo zote katika jina la Yesu Kristo.
Shindwa katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Shindwa katika jina, shindwa pepo, shindwa.
Asante Mungu Baba.
Asante Yesu Kristo wa Nazareti.
Oh, haleluya. Asante Yesu.
Asante Mungu.
Asante Baba.
Asante Baba Mungu wa mbinguni.
Amen.
Amen. Asante Mungu.
Inabidi tuchunge hatua zetu zote tunazozifanya, kwa sababu vita tunaopigana ni vita kubwa kabisa.
He? Mimi siamini kabisa. Ina maana kumbe huyu ni mchawi.
Ndio maana siku zile nilikuzuia kwenda kule. Sasa nahisi umeanza kunielewa. Na tena wanaonekana wanamhitaji RK kwa nguvu zao zote.
Yaani mchungaji, unavyoniambia hivyo unazidi kunichanganya kabisa. Kwani mwanangu amewakosea nini?
Hana kosa lolote mwanao, ila shetani huwa hahitaji kitu kinyonge, anahitaji kitu kilichobarikiwa chenye nguvu kiwe mali yake.
E Mungu, mwanangu mie.
Usijali mamangu, kila kitu kitakuwa sawa. Mungu wetu ni Mungu wa ushindi. Na kuna mtu aliniletea ujumbe leo ulivyoondoka, ila sijaogopa na wala sina hofu. Sitosita kuendelea kufanya kazi ya Mungu.
Amen.
Basi sawa mama, endelea kuwa makini tu.